Nasharu. Thumma ridha an Abi Bakr khalifatihi man qama min ba'dihi lid-dini yantasiru, wa an Abi Hafs lifaruqi sahibihi man qawluhu al-faslu fi ahkamihi Umaru wa judli Uthman wa judli Uthman dhi an-nurayn man kamulat lahu al-mahasinu fi ad-darain wadh-dhafaru kadha Ali ma'a ibnayhi wa ummihima ahlu al-aba'i qad ja'ana al-khabaru. Sallu ala nabi. Fatamani tusome salatul mudhariya yote kwa sababu ya zile nafahati na zile jawahir zilokuweko katika swala kama hini, ambapo kwamba wenyewe wasema haisomwi salatul mudhariya ila na mwenyewe Alhabibu Almustafa uhudhuria. Nimependa kutanguliza abiyati za khulafa kuwapelekea radhi na wao baada ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu hawa ni moja katika rijal min madrasati al-Mukhtar, ni katika wale mijana dume ambao kwamba walitokana na madrasa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hapa pia tuna mfano, sisi tutataka kutabaruku na Saidna Uthman, hatuwezi kueleza wote, lakini leo tutataka tumueleze Saidna Uthman kwa sababu tumemjilia Uthman na babake na mamake na ndugu zake. Tumemtegua yeye kwa sababu sisi mabarobaro tumjua yeye zaidi. Kwa hivyo ndio tukapenda kumweleza Saidna Uthman ili na yeye Uthman pia atukue mfano mwema, na yeye ile madrasa yake aliyokuweko kwa Muhammadul Mukhtar pia na yeye atukue mfano mwema kama Saidna Uthman alivyotukua kwa Mtume Muhammadul Mukhtar. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipendezwa sana na tabia ya Saidna Uthman. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika wanafunzi aliowasomesha alitoa mfano mwema kwa Saidna Uthman katika mambo mengi, si katika kutangamana na wake zake, si katika haya yake, si katika kutoa kwake, si katika uvumilivu wake, bali si katika mengi ambayo kwamba tutakayo afikiwa kuyaeleza. Itoshe, Sayyidina Uthman aingiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa babu yake Abdul Manaf, tena kwa baba na mama. Yeye ni Qurashiyun asli, ni Mkuraishi wa kiasili ambapo kwamba alitoka kwa baba na mama. Babake alikiitwa Affan ibn Abil As ibn Umayya ibn Abdi Shamsi ibn Abdi Manaf mpaka kwa Sayyid Adnan. Na mamake alikiitwa Arwa binti Quraiz bin Habib bin Abdi Shamsi bin Abdi Manaf, ikenda mpaka kwa Sayyid Adnan. Yatosha kwa kuwa mti wake wa nasaba umeingia na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa upande wa baba na upande wa mama. Sayyidina Uthman alizaliwa baada amul fil kwa miaka 6. Baada ya kuzaliwa Mtume kwa miaka 6 akazaliwa yeye nani? Sayyidina Uthman, ambapo kwamba yeye pia atambulikana ni katika minkibari al-Quraish, ni katika watu wakubwa katika Makuraish. Kwanza alikuwa ni ghaniyan, alikuwa ni tajiri, kisha sharifan, alikuwa ni mtu mtukufu, kisha baada ya kuwa ni mtukufu alikuwa ni mtu ambaye kwamba rahilan ila al-Habasha wa Sham, alikuwa ni mtu ni rahali, akienda sana katika misafara ya biashara, akawa maarufu si Maka tu, mpaka nje ya Maka ikawa yamtambua Saidna Uthmani tabia yake, muamala wake, na alikijua lugha za watu wengi. Na Saidna Uthmani Isitoshe, baada ya kujua lugha za watu wengi, ilikuwa akijua nasaba yake kwa undani, na ilikuwa akijua utukufu wa masiku yao, na alikuwa ni rafiki ya Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu. Hata yeye moja katika sababu ya kusilimu ni Sayyidina Abu Bakar alimtia maneno akamwambia, waihak ya Uthman, na kusikitikia sana, innaka la rajulun hazim, ambia wewe ni mtu una msimamo sana. Sayyidina Uthman akaambia, la yakhfa alayka alhaqu min albatil, haifitiki kwako wewe haki kutokana na batil. Wewe hutaki kuelezwa haki, haki waiona. Akaambia, vipi tutaridhika watu waabudu masanamu ambao kwamba ni samma, ambao kwamba ni viziwi, la tubsir wala tasma wala tadhuru wala tanfa. Vipi tutaridhika kuabudu masanamu kama haya? Sayyidina Uthmani akamwambia, hata mimi pia msimamo wangu ni kama wewe Sayyidina Abubakar. Akamwambia, basi twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akenda mpaka kwa Mtume. Alipofika kwa Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona Sayyidina Uthman akamwambia, ya Uthman, ajibillaha ila jannati, mjibishe Mwenyezi Mungu pepo yake. Inni rasulullahi ilaikum wa ila jamii khalqi. Akaambia mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi na kwa viumbe wote. Pale pale Sayyidina Uthman akasema, ma malaktu qawla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa an aslamtu, asema sikuweza kumiliki na kuzuia maneno ya mtume aliyoniambia ila pale pale nilisilimu tu bila kumshauri yoyote. Sallu ala nabi. Sayyidina Uthmani ndio hapo akaanza akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia wakati zamani ilipokuwa nikienda katika safari zangu za Sham, asema kila nikilala ilikuwa nikiota ndoto ambapo kwamba hazieleweki, lakini safari yangu ya mwisho ya juzi nilokwenda niliota ndoto ya kunifurahisha sana. Asema nimeota munadin yunadina, nimemwota mtu yutunadia akituambia haya, inukeni wateni kulala, yani intabihu minan naum, inukeni kutokana na kulala, nendeni Maka, hakika Muhammad amekuja mukamjibishe. Asema asikia sauti katika usingizi amwambia namna hii. Pale pale akatoka Sayyidina Uthman bin Affan akienda mpaka kwa nani? Akienda mpaka Maka, ndo akamuona Sayyidina Bakar. Sayyidina Bakar akamtukua mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kusilimu. Kwa hivyo ni mmoja alioteguliwa na Mwenyezi Mungu kuipata nuru ya Uislamu. Kitu ambacho kwamba kilichotufurahisha zaidi kwa Sayyidina Uthmani ni wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliingia, dakhala ila bintihi, aliingia kwa binti yake ambayo kwamba ni Ruqayya. Alipoingia, wahia taghsilu ra'sa Uthman, na Sayyidatina Ruqayya alikuwa akikiosha kichwa cha Sayyidina Uthman, alikuwa akimsafisha Sayyidina Uthman kichwa chake. Basi pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahishwa, akamwambia ya bunayata, akamwambia msichana wangu, akamwambia ahsini, fanya uzuri ila abi Abdullah, fanya uzuri kumwangalia Abu Abdullah, msafishe vizuri. Ambia fa innahu ashbahu ashabi bi khuluqa, akaambia huyu ni mtu ambaye kwamba katika masahaba zangu afanana zaidi na mimi kwa tabia. Sallu ala nabi. Yani Mtume alifurahishwa na tabia Sayyidina Uthman, ilikuwa ni tabia mzuri sana. Na wewe ukiwa na tabia mzuri ndio utaweza kuketi na wanawake. Ikiwa huna tabia mzuri huwezi kuketi na nani? Wanawake. Wanawake wataka upole, wanawake wataka haya, wanawake wataka ukarimu, uwape, sio bakhili. Wanawake wataka kujuliwa. Sasa ukiweza kuwa na tabia kama Sayyidina Uthmani, ndio na wewe utakuwa mume bora, kwa sababu Sayyidatina Khadija alipomwozesha Sayyidina Uthmani Ruqayya, alimsifu akasema, ahsanu zawjaini raahuma insanu Ruqayya wa zawjuha, asema katika mume na mke ambao kwamba ni wazuri zaidi walionekanwa na wanadamu duniani, hakuna mfano kama nani? Kama Saidna Uthman na nani? Na Ruqayya. Mbona usije ukasema na Saidna Ali alikuwa bado hajaoa. Saidna Ali hapo alikuwa bado hajaoa, lakini baada ya kuwa Saidna Ali akawa ni mfano mkubwa zaidi pamoja na Sayyidatina Fatima. Kwa hivyo Sayyidatina Khadija alifurahishwa na tabia ya Saidna Uthman, alikuwa ni mume mzuri, alikijua kwenda na wake zake, mpaka Mtume akamuozesha Ruqayya baada ya kuwa watu wa Ruqayya na Ummu Kulthum na Utaiba bin Abi Lahabi na Utba bin Abi Lahabi, hawa wawili waliwaoa mabanati wa Mtume kabla ya Uislamu. Ilipoteremka tabbat yada Abi Lahabi wa tabba, Abu Lahabi akakasirika, akamwambia watoto wake, na kuanzia leo nendeni mkawawache wale mabinti wa Muhammad. Wale wakajibisha, wakenda wakawawacha. Walipowawacha pale pale Saidna Uthman akapatiliza kwenda kumposa Ruqayya, akamposa Ruqayya na akamuoa na akabahatika akaozeshwa na Mtume na Khadija akiwa yuko hai. Kisha baadaye akafa Ruqayya, akaozeshwa Ummu Kulthum. Wale wale wawili wote akaozeshwa yeye Saidna Uthman. Na alipokufa Ummu Kulthum, pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza akamwambia Uthman, akamwambia lau kuntu au lau kanat indi 40 bintan lazawajtuka wahidatan tulwa wahida, ambia lau ningelikuwa mimi nina wanawake 40, mabinti 40, basi wallahi ningekuozesha mmoja baada mmoja, yani umuoe akifa nikupe mwingine, uoe akifa nikupe mwingine, mpaka wafike 40 wamalizike wote, kwa sababu ya tabia yake. Lakini mimi na wewe tukienda mahali tukioa binti akifa huozeshwa pili, utambona majini. Inshallah Mwenyezi Mungu mpaka hapa atupe kila la kheri, atujalie na sisi tuwe ni mfano wa wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa leo tumekuwa mfano wa Saidna Uthman au kwamba ni mmoja katika rijalun min madrasati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na Uthman na yeye pia ni mmoja katika nani? Katika